Hujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV katika ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein Chauya. Lakini tunazungumzia nini leo hii? Ni ziara iliyofanywa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuelekea huko Mariupol nchini Ukraine. Ziara hii inamaanisha nini? Endelea kuwa nami ni kujuze mengi yanayojiri huko nchini Ukraine baina katika vita kati yake na Urusi. Wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, hasa katika eneo la Bakhmut ambalo Ukraine na yenyewe inajitahidi kupambana kuona kwamba inawaondoa wanajeshi wa Urusi, ingawa kwa kiasi kikubwa tayari Urusi imeshafanya maangamizi ya kutisha katika maeneo hayo ikishirikiana na wanajeshi wa kundi la Wagner ambalo baadhi ya nchi za kimagharibi na zile zinazounda umoja wa kujihami wa NATO tayari wamelifanya kundi hilo kuwa katika makundi ya kigaidi. Sasa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, baada ya taarifa ambazo zilitolewa na vyombo vya habari vya Urusi vikieleza kwamba tayari amefanya ziara ya mara ya kwanza kuelekea nchini Ukraine baada ya kuanza kwa mzozo wa vita kati yake na Ukraine mnamo mwaka wa 2022 mwezi Februari tarehe 24. Vyombo hivyo vya habari vya Urusi vimeeleza kwamba Vladimir Putin amefanya ziara ya kushtukiza katika mji wa Mariupol, mji wa bandari wa Ukraine ambao jeshi la Urusi liliuteka mapema wakati wa kuanza kwa vita kati yake na Ukraine. Lakini pia Urusi baada ya kuharibu sehemu kubwa ya mji huo na kuwa magofu, video rasmi zinamuonyesha Bwana Vladimir Putin akiendesha gari barabarani usiku na kuzungumza na wenyeji. Hata hivyo, mji huo bado upo katika matengenezo, bado unajengwa, na Urusi ndio ambayo inahusika kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa mji huo baada ya mashambulizi yake ya awali ama ya mwanzoni mwa vita kufanyika na kuharibu eneo kubwa la Mariupol. Haijulikani ni lini picha hiyo ilichukuliwa, lakini ziara hiyo inaaminika kuwa ni ya kwanza kwa Rais Vladimir Putin kuelekea katika eneo hilo linalokaliwa na Urusi. Lakini pia inaripotiwa kwamba Rais Vladimir Putin atakutana na makamanda wakuu wa kijeshi huko Rostov-on-Don, mji wa Urusi ulioko mashariki mwa Mariupol. Shirika la habari la TASS linasema Rais Vladimir Putin alisafiri hadi Mariupol kwa helikopta. Katika video hiyo yuko kwenye gari na naibu waziri mkuu wa Urusi Marat Khusnullin, ambaye anaelezea jinsi jiji hilo lilivyojengwa upya. Rais Vladimir Putin pia anaonekana kutembelea ukumbi Philharmonic ambao ulitumiwa kufanya majaribio ya watetezi wa kiwanda cha chuma cha Azovstal, eneo kubwa la kiviwanda ambapo wanajeshi wa Ukraine walishikilia kabla ya kujisalimisha kwa wanajeshi wa Urusi. Mariupol imekuwa chini ya uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miezi 10 baada ya kukaribiwa katika moja ya vita virefu na vya umwagaji damu zaidi katika mzozo huo. Ukraine inasema zaidi ya watu 20,000 waliuawa huko Mariupol, lakini uchambuzi wa Umoja wa Mataifa unakaribia kuwa 90% ya majengo yaliharibiwa na karibu watu 350,000 walilazimishwa kuondoka. Idadi yetu ya watu 500,000 kabla ya vita, ni wazi wengi wameshaondoka katika mji huu wa Mariupol. Ni miongoni mwa maneno ambayo yapo katika ripoti ya Umoja wa Mataifa ikielezea jinsi eneo hilo la Mariupol lilivyoharibiwa na wanajeshi wa Urusi. Kundi la wenyeji wameliambia shirika la habari la BBC kwamba Urusi inaendesha kampeni ya gharama kubwa ya kujenga upya mji huo wa kuvutia mioyo na akili za watu wake. Kusudi ni kuiga Mariupol na kuifanya iwe ya Kirusi. Mamlaka ya Urusi inasema kwamba watu 300,000 sasa wanaishi katika eneo hilo la Mariupol baada ya mji huo kujengwa upya na Urusi. Mapigano yalishuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo la Mariupol ambapo Urusi ilikuwa ikishambulia ukumbi wa michezo wa Mariupol ambapo mamia ya raia walikuwa wamejihifadhi. Jengo hilo liliporomoka na takribani raia 300 ambao waliaminika kuwepo katika eneo hilo inadaiwa kwamba huenda walifia humo. Ukraine na mashirika kutetea haki za binadamu yanasema hilo lilikuwa ni miongoni mwa mashambulizi mabaya na ikaliweka shambulizi hilo katika uhalifu wa kivita. Ni miongoni mwa matukio ambayo Bwana Putin na utawala wake waliyafanya katika eneo hilo la Mariupol. Lakini pia Umoja wa Mataifa ulisema Kitendo hicho kinapaswa kukemewa vikali na Rais Vladimir Putin asiruhusu tena kufanyika kwa mashambulizi ya aina hiyo. Lakini bado Urusi inatambua kwamba inaendesha operesheni ya kijeshi huko nchini Ukraine. Inaamini kwamba kile inachokifanya ni kuhakikisha inawakomboa watu wa Ukraine ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiteswa na tawala katika nchi hiyo ya Ukraine. Ndio maana baadhi yao hasa wale wa upande wa mashariki mwa nchi hiyo ya Ukraine huenda ikawa sababu ya wao kupambana kuhakikisha kwamba wanajiondoa ama wanajiunga na Urusi ili kuondokana na kadhia ambazo walikuwa wakikutana nazo. Wachambuzi wa mambo wameielezea ziara ya Rais Vladimir Putin. Baadhi yao wanaona pengine ni sehemu ya kuwatia moyo wanajeshi wa Urusi katika nchi ya Ukraine wanaoendelea na mapambano katika ardhi hiyo ya Ukraine. Lakini baadhi yao wanasema kwamba pengine huenda ni kile ambacho Rais Vladimir Putin anataka kuionyesha dunia kwamba ana uwezo hata yeye binafsi kuingia katika uwanja wa mapambano, ingawa hakuwahi kufanya mashambulizi yeye binafsi zaidi ya kuwatumia wanajeshi wake ambao wapo mpaka leo hii huko nchini Ukraine. Kwa mujibu wa naibu waziri mkuu wa Urusi Marat Khusnullin ambaye ameambatana na Rais Vladimir Putin, anasema kwamba kazi inaendelea ya ujenzi na ukarabati katika jiji hilo. Ikulu ya Kremlin imeongeza kuwa Bwana Putin alifanya mkutano katika kituo cha amri cha operesheni maalum ya kijeshi huko Rostov-on-Don, lakini alisikia ripoti kutoka kwa mkuu wa wafanyakazi, naibu waziri wa kwanza wa ulinzi Valery Gerasimov na viongozi kadhaa wa kijeshi. Taarifa hiyo iliendelea. Mariupol, mji wa bandari kwenye bahari ya Azov, uko katika mkoa wa Donetsk wa Ukraine na umekuwa chini ya udhibiti wa moja kwa moja wa Urusi tangu mwezi Mei mwaka 2022. Hata hivyo, ndani ya mazungumzo ya siri na majenerali wa Rais Putin ambayo alimaliza kuzingirwa kwa Mariupol, ikawa ishara ya upinzani kwa Ukraine wakati wa wiki za mashambulizi ya Urusi. Hata wakati sehemu kubwa ya jiji ilikuwa imeanguka, watetezi wake walishikilia kiwanda cha chuma cha Azovstal kwa wiki kadhaa. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi hapo awali walisema kwamba vikosi vya Urusi vilijaribu kuifanya Mariupol iwe rahisi kudhibiti. Mtazamaji wa The Hill TV, hayo ndio ambayo yanajiri sasa huko Mariupol katika nchi ya Ukraine, ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amefanya ziara yake katika eneo hilo la Mariupol, miongoni mwa maeneo ya mwanzoni kabisa kuwa chini ya ulinzi ama kuwa chini ya Urusi. Basi ni kusi uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV. Naitwa Adamu Hussein Chauya.